Lakini pia tunapaswa kutembelea wadau na kuwapa elimu kuhusiana na masuala ya usalama, kutoa awareness. Na hili tulikuwa tunalifanya kuanzia jana na leo limejikita katika kutoa awareness na kuwatembelea wadau kufahamu changamoto zilizopo. Na kubwa labda limezungumzwa, ukiangalia aina ya wadau waliopo huku, wengi wanafanya shughuli za nchi kavu na majini katika kutoa huduma. Ukiangalia aina ya Dar es Salaam, TPA yao wenzetu kwa asilimia kama 100 wamecontrol shughuli hizi za nchi kavu. Kwa hiyo sisi huwa tunawakagua TPA, tunaangalia ICM pale, requirement ya usalama, ISPS code inatekelezwa, masuala ya namna watu wanavyoingia ndani ya bandari, shughuli za bandari, tunamkagua TPA. Lakini kwa upande wa ziwani, watoa huduma wakubwa wana maeneo yao ya kutolea huduma. Ni MSL tu na haba na Songoro wanaotumia hapa bandari, lakini wengi wanatoka katika maeneo yao. Kwa hiyo kuna jukumu kubwa sana kwa TASAC kukagua kwanza land side, namna mnavyoingiza abiria na mizigo, mnavyohudumia, je, mnazingatia masharti ya usalama? Na pili, lakini kuangalia na upande wa vyombo mnavyohudumia wananchi.
Na hili nipende kusisitiza sasa kwa wamiliki kuhakikisha kwamba kila baharia anayeingia ndani ya meli ana mkataba wake sahihi kabisa, na huo mkataba kuna mambo ambayo utakuwa umeainisha, zikiwepo stahiki anazopaswa kupata yule baharia ndani ya meli, na ikiwepo ni masaa gani ya kazi anatakiwa aweze kuyafanya, yote yaelezwe, na mambo mengine yote yanayohusika na welfare ya seafarer anapokuwa ndani ya meli. Hili jambo ni muhimu sana, kwa sababu tusipolifuatilia au tusipolitekeleza kwa namna yake, ndipo migogoro inaenda kuanza kutokea hapo. Mabaharia wanaweza kujikuta tu wanaondoka kienyeji kienyeji, ambapo kwa namna moja au nyingine watakuwa wamevunja mkataba. Lakini operation zetu ndani ya meli watakuwa watekelezi majukumu yao sawa sawa, lakini tunapokuwa tumelizia ule mkataba na mfanyakazi wako umempa mkataba ule na tunaweza kuusimamia sawa sawa, basi tumeshirikiana nao pamoja kuhakikisha mkataba ule unatekelezwa sawa sawa na zile content ambazo hiyo ni kutokana na takwa la shirika la kazi duniani ILO kwa kushirikiana na shirika la bahari duniani IMO.
Na endapo vile vyeti vinakaribia kuisha, kwa mujibu wa sheria, miezi 3 kabla vyeti havijaisha muda wake, unatakiwa utoe taarifa TASAC. Lakini tumeweza kuona mazoea mengi sana, unakuta mtu meli yake vyeti vinaisha kesho, anaandika barua leo kwenda TASAC. TASAC tunasimamia vyombo vingi. Ukiangalia vyombo kwa upande wa vyombo vidogo tuna vyombo takriban 52,189. Ukija kwenye upande wa vivuko tuna vivuko 33. Tuna vivuko vingine vipya ambavyo serikali inazidi kuendelea kuwekeza kuhakikisha kwamba wananchi wanapata huduma salama. Tuna mkandarasi wetu mzawa Songoro Marine anajenga vivuko vingine vipya 5 ambavyo bado sisi pia tunavimonita vizuri, tunaendelea kuvisimamia, tunashirikiana vizuri na Songoro anatupigia, anatuandikia barua twende ukamkague, tunashirikiana pia na TEMESA. Hiyo yote ni katika kuhakikisha compliance. Kwa hiyo katika upande wa vyeti, vyeti vikiisha kabla havijaisha miezi 3 kabla unatakiwa utoe taarifa, maana yake tuweze kujipanga. Ukiangalia tuna vyombo vingi, kwa hiyo ukitukurupusha kuja tukukagulie, na kati tuna taratibu na tuna mpango wa kukagua vyombo vyote, kwa hiyo unakuwa unakiuka pia taratibu.
Lakini sasa kusema ukasome DMI wiki nzima, uanze kazi ya kusubiri siku 5 vyeti pale, especially kwa mabaharia wanaotoka Mwanza. Hebu muangalie hapa tuna ofisi ya TASAC kubwa kabisa. Kwa nini hata hizi kozi ambazo ni mfano revalidation ama nini zisifanyike hapa Mwanza? Sababu Mwanza hii pana mabaharia wengi sana, wengi sana. Sasa utajikuta muda mwingine wanaingia katika mgogoro na sheria za kuwa na vyeti ambavyo viko valid kwa sababu tu pengine gharama za kukaa Dar es Salaam ni kubwa. Utoke Mwanza kwenda Dar es Salaam ukakae wiki nzima chuoni, ukakae wiki nzima kusubiri vyeti, bado hamtufanyii vizuri. Hapo sisi tunaomba hapa Mwanza tuna ofisi ya TASAC, mbona kozi hizo zisifanyike hapa kwa mabaharia wa hapa?
Kwa hiyo mkifanya hivyo nahisi hakutakuwa na sababu ya baharia kukosa cheti.
Nadhani ifike sasa muda tuwe na standing committee. Standing committee kabisa ambayo inaweza kukutana quarterly, kila baada ya miezi mitatu inakutana kwenye kuangalia tu tathmini na mikakati ya kuimarisha usalama katika maziwa makuu. Sizungumzii baharini kwa sababu baharini inawezekana kuna mikakati mingine tofauti, lakini nazungumza kwenye maziwa makuu. Kila siku yanaibuka mengine. Tunapopata ajali ndio tunashtuka, lakini vyema tukawa na standing committee ambayo itakuwa na deliberate mambo ya usalama tu. Kwa mfano, hiyo standing committee inaweza ika-identify maeneo ambayo tunaweza tukapata equipment inapotokea la kutokea. Hatupendi ajali, lakini inawezekana zikatokea ajali.
Sasa mimi nilikuwa naomba kwa sababu meli ikipita hapo huwezi kukwepa ukaenda kupita sehemu nyingine huko. Huku kuna mawe na huku kuna milima na huku kuna milima. Sasa huwezi kukwepa, mitumbwi imejaa hapo. Na wale wavuvi wanavua mitego inakuwa inaelea. Ukinasa mitego meli inaweza kwenda. Hata juzi juzi hapa meli yangu ilikuwa imenasa mitego injini zote. Yaani ilikuwa ni bahati tu kutoka kule ilikuja imenasa mitego inashindwa hata kwenda speed. Kwa hiyo ingekutana na upepo siku hiyo nafikiri ingeweza kwenda hata kwenye mawe. Sasa tulikuwa tunaomba kwa vile TASAC ndio wasimamizi wa udhibiti wa usalama wa majini, tunaomba hao watu mngetumia mbinu muambie wasio wanavua maeneo ya hapa, kwa sababu huwezi kukwepa, huwezi kusema uzunguke kisiwa cha Juma kule uende Kamanga, lazima unyoshe hapa. Na hapo nakuta mitumbwi imetanda usiku na mataa huwezi kuona. Ukitaka kukwepa huyu utaka kugonga huyu, na ikitokea hata kama umekwepa ukanasa kama hivi navyosema, ukanasa injini zikanasa mitego, haziwezi kwenda kokote kule, inabidi hata kama ni upepo ni mkali ukawalalia hao ukaumiza ukawaua, kitu ambacho mimi naona sio kizuri. Kwa vile nyinyi wadhibiti wa hali hiyo, mimi nafikiri mngelifanyia kazi kabla halijaleta madhara kwenye ziwa letu, Ziwa Victoria.
Mzee Katana ameongelea swala la meli ambayo imezama hapa bandarini. Ni kweli, na kama nilivyokuja kwa mara ya kwanza wiki iliyopita tulisema tutachukua hatua baada ya kupata taarifa rasmi. Tumeshafanya taarifa ya awali ambayo tutajadili na wenzetu wa MSR baadaye kuiwasilisha wizarani, lakini taarifa kamili ni mpaka kile chombo kitakapo okolewa kutoka majini. Bado hatujajua ile sababu ya msingi, lakini iwapo watahusika mabaharia basi tutaona hatua za kuchukua.